E bana, tuzungumze na Mchome siku hii ya leo, tuzungumze tetesi za usajili, tuzungumze kile ambacho kinachoendelea kwenye soka la hapa nyumbani, ligi kuu soka Tanzania bara ikiwa inarejea, lakini pia tetesi za usajili. Mimi ni Abu Ali, niko na Mchome Mapovu, wewe ni watatu ambaye pia unaweza kuachia komenti yako kwenye hiki ambacho tunaenda kukizungumza, na udhamini mnene sana tunapewa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja, ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex na mikoani. Popote pale ulipo, ukiagiza mzigo wako wa rangi, mzigo wa vifaa vya magari, basi utakufikia bila utata kabisa, na wanauza rangi bora za magari kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Kuna rangi kama 2K Metallic, NC, Hardener, Tina, Puti, zote unazipata pale. Lakini kiuzuri zaidi, KP Auto Color wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta. Yaani hapa wanaskani sample ya rangi na wanaichanganya. Baada ya hapo wanapatikana rangi halisi kama ile ambayo ulikuwa unahitaji wewe. Sasa wewe kama ni fundi wa magari, mpaka rangi magari au mmiliki wa gereji, tuna wito na wewe, fika pale KP Auto Color upate rangi bora kwa ajili ya gari ya mteja wako. Lakini kama wewe ni mmiliki wa gari unahitaji rangi original, rangi bora ambayo itadumu kwa muda mrefu bila uchakavu, basi KP Auto Color wanakukaribisha sana. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color. Hao ndo mabingwa kuuza rangi bora za magari hapa town. Wanatupa interview hii dhidi ya Mchome Mapovu. Mchome, umemwona upande wa Simba Chama, Simba Sports Club, Chama anafanya mazoezi. Na yeye ni mmoja kati ya watu ambao wanasema Chama yuko wapi? Nikasema hapa Mchome sasa anaenda kuumbuka.
Bro, umeona Chama amefanya mazoezi, umeona picha?
Umeona video bwana.
Mimi video sijaiona ya Chama mwanangu. Mimi namfuatilia sana. Chama hajaonekana kwenye video. Mimi nimeona amevaa ile bracelet, amepigwa picha. Mimi nachojua Chama Sasa kwani kuwepo ni shida?
Picha zinathibitisha yupo.
Kwani hata Mzize aendaje kwenye mazoezi ya Yanga? Si mgonjwa. Ukiwa mgonjwa unaruhusiwa kwenda kuhudhuria mazoezi.
Bosi ndo amehudhuria, yupo.
Kahudhuria, amecheza. Katika wewe ngojea kesho kutwa mechi. Wewe utamuona Chama kama yumo uwanjani. Wewe utamuona kama Chama yumo uwanjani. Ukimwona kwenye mechi ya Simba hii ya tarehe 10 na 14, Chama yuko kiwanjani, njoo ni dai 500,000 mimi nakupa live.
Mtazamaji wangu anatazama, anasikia vizuri kabisa.
Ukimuona wewe Chama Ijumatano uwanjani, nakupa 500,000.
Bwana, nitakuja kwa Mchome kuchukua 500,000 yangu hapa.
Za kawaida sana hizo, nishatoka hizo level tajiri. Aga, you see me well.
Mchome, unahisi kwa nini Chama hayupo Simba?
Mimi najua Chama aliumia na kutokana na umri wake hawezi kupona majeraha haraka hivyo. Yaani kwa umri wa Chama, umri wa miaka 35 kasoro siku ngapi? Leo tarehe ngapi? Leo tarehe 9 kasoro siku 9. Tarehe 18 Chama anaeneza miaka 35 ya mpira. Miaka 35 ya mpira. Hawezi kupata majeraha akapona haraka vile. Haipo hiyo miujiza.
Mchome, vipi ndani ya klabu ya Simba sasa hivi? Nimeona hata rafiki yako bwana Mandala, wana Simba wameanza kama kumind kutokana na kile ambacho walipokuwa pamoja na wewe, ikionekana anafurahia Chama kuumia. Lakini pia nimeona sasa hivi Muhindi wa Simba kuhusu kuongelea ile Iriza amepigwa mikwala bwana, ameambiwa aombe radhi au asihudhurie kwenye mechi za Simba. Baadhi ya mashabiki wamekuwa wakimind kwenye swala hilo.
Cha kwanza niwaambie watu, nitoe taarifa kwa umma. Mashabiki wengi wa Simba wananipigiaga simu ni waposti. Wengi sana. Na wakizingua na wataja. Wakibisha tu nataja mmoja mmoja. Na sababu ya kuomba ni waposti. Tukubaliane, Mchome is the best favorite fans on this country. Unaweza kutaja ndo shabiki namba 1 favorite. Nikiongea Kiingereza kinawachanganya. Shabiki maarufu kwenye mpira wa Bongo kwa sasa. Hoti ni Mchome Mapovu. Kwa ukipostiwa na mimi unaonekana worldwide. Kuna mashabiki wengi wa Simba washaona ni waposti, washaniomba sana na wachomolea. Kwa hiyo nilivyomposti Mandala kwenye sherehe ya Chama kuumia, ni kama waliona wivu. Mandala ana trendi, Mandala anapata umaarufu kirahisi, akati wenyewe wako benchi. Hebu fuatilia hata peji zao wanaolalamika waone. Hadi waniseme mimi ndo napata comment. Umeelewa? Yaani Mchome kwenye upande wa mashabiki ni kama Diamond wa mashabiki. Star, yaani huwezi kutrendi Bongo shabiki wa Simba kama umtaji Mchome. Nani anipigia tena huyo? Mandala. Mandala. Usikia Mandala Simba. Mandala maisha yake bila mimi haiwezekani. Haiwezekani. Wamwache tu.
Na huyu mwingine kazungumzia Iriza, amesema Asifike uwanjani watamchapa viboko.
Ana haki, wamuache. Unajua watu watambui thamani ya ile klabu. Boya, Simba brand kubwa. Kwani Irizar mpya shilingi ngapi? Kwani Jayrutty zile gari zipo kwenye mkataba au anajitolea? Kuna vitu watu wanachanga. Kama anajitolea basi tupokee. Ila kama ni matakwa ya kimkataba tunataka Irizar mpya. Kwani Irizar mpya shilingi ngapi? CB 1.3.5 unapata Irizar tena i8 ya mwaka 2020.
Siku umeanza kujua magari.
Mimi niko vizuri. Umeshindwa. Kama ni kujitolea, ile Irizar mimi nimeipokea, cha kupewa ndugu yangu hakina nyongeza. Ila kama ipo kwenye mkataba watu waambie.
Na kwa wewe unavyoona kwa sasa kuna kitu ambacho mnamdai Jayrutty?
Mimi mwanangu, mimi sijajua mkataba wao na Jayrutty ikoje. Je, yale matakwa aliyoyatangaza yamo kimkataba? Yale matakwa aliyotangaza au anajitolea kama bonus? Kwa hiyo ukisema unamdai inabidi uwe na uhakika. Kwa hiyo mimi nashindwa kumdai kwa sababu yale aliyoyatangaza I don't know ni mkataba au ni kwa sababu akasema kutokana na ukubwa wa Simba sisi kama Jayrutty tunaahidi tutajenga uwanja. Kutokana ukubwa wa Simba ndo anasema. Kwa hiyo I don't know ni matakwa ya kimkataba au anajitolea.
Mchome, ligi inarejea, imebaki michezo mitano mitano. Mwisho wa wiki hii kipi ambacho nakitegemea?
Yanga bingwa. Yaani Yanga anaenda kutangaza ubingwa kabla hajamaliza mechi. Kwa sababu Simba hatuwezi kucheza back to back. Hizi mechi zinafuatana zile. Ah, subutu. Tutaona mapicha picha pale. Tutaona matokeo ya ajabu ambayo hatujawahi kuyaona kwenye maisha yetu. Utaona kwenye mechi za Simba. Utaona magoli ambayo da unajiuliza hivi hapa tuna marefa au tuna vibendera au tuna vivuli kwenye mechi za Simba. Wewe relax uone. Tutaona ubaya ubwela ambao hatujautegemea kwenye maisha yetu kwenye hizi mechi tano. Kwa sababu kuna nguvu kubwa ya nje ya uwanja inatumika Simba awe bingwa.
Katika mechi zikiwa zinarejea kuna watu wameanza kulalamika tuzo ya mwezi Mei bado hawajajua ni nani mchezaji bora.
Kama hujui tuzo ni ya nani, wewe hujui mpira. Kama hujui tuzo ya mchezaji wa Mei ni nani, wewe hujui mpira.
Unajua ni nani?
Namjua kabisa. Unajua, achana na zile man of the match anazopewa Chama, achana nazo. Tuzo ya mchezaji bora wa mwezi ni Star Boy Allan mwenye Okello yake. Yaani iko hivi, Simba msimu huu kinachowachanganya watu. Mimi nilianza kuona mapicha picha. Simba msimu huu hatuna mchezaji bora wa mwezi. Msimu huu 25-26 hatuna mchezaji bora wa mwezi.
Hajawahi kutokea?
Hajawahi. Hayupo mchezaji bora wa mwezi nani? Yanga wanao sio wanne. Umeelewa vizuri? Simba hatuna. Kwa hiyo sasa kinachoandaliwa ni nini? Nilivyoanza kuona zile tuzo za Chama back to back. Mechi zingine Chama hastahili kuwa man of the match, anapewa yeye. Mechi zingine ana deserve kuwa Mpanzu, anapewa Chama. Mechi zingine ana deserve kuwa Libasse, anapewa Chama. Nikaja nikagundua hivi, Chama anatafutiwa kuwa mchezaji bora wa mwezi. Lakini sasa kilicholeta shida Starboy Allan Okello, bro, kama mwanga kwenye giza, hajifichi huyu hapa. Sasa bodi ya ligi hapo ndo kichwa kinachowauma kwamba mwenye kudeserve kuwa nani mchezaji bora wa mwezi ni Allan Okello. Lakini ukiangalia zile tuzo za Chama kama za mpepea mpepea, ndo maana wanachelewa. Na wakisema watoe hapa tayari shughuli Simba tumemaliza msimu hatuna mchezaji bora wa mwezi.
Kwani unabaki muda gani ligi hii?
Ubaki mwezi mmoja. Sasa huu mwezi wa sita utamtoa nani pale na Chama ndo hivyo ukigusa injury. Chama pale tukimrudisha uwanjani akikanyagwa hadi msimu unaisha. Sasa unafanyaje? Lazima tuwaforce huu msimu tupate angalau na sisi, lakini hatustahili kuwa na mchezaji wa bora wa mwezi. Kwa amefanya nini Chama? Starboy Allan Okello amehusika kwenye magoli 10. Sio mchezaji wa kawaida.
Sawa sawa. Neno lolote la mwisho Mchome, nini ambacho unawaambia wadau, mashabiki kiujumla wa soka tukiwa tunarejea kwenye ligi, lakini pia World Cup ndio hiyo hapo?
Mimi nachowaambia wajifunze kubeti. Ushauri wangu kwa vijana, kubeti ni ajira.
Bwana Mchome.
Unaona vijana tunamiliki iPhone kali, tuna maisha fulani ambayo ni amazing, watu wana glow rangi, mnashindwa kuelewa, mnahisi majambazi, kumbe watu tunabeti.
Beti ni bahati nasibu, ni mchezo.
So bahati, kama unahitaji kubeti kwa uhakika, njoo kwenye bio yangu ya Instagram, utakutana na linki, ujiunge upate mikeka ya uhakika. Lakini otherwise vijana jifunzeni kubeti. Kubeti ni ajira kabisa, acheni kabisa.
Sio jifunze kubeti
Yaani mtamuendesha muhindi, mtaendesha magari, mtamiliki nyumba za kifahari. Njoni tubeti.
Ushaanza kuongea Kiingereza kama Mchome.
Actually, ukiwa na hela Kiingereza kinakuja.
Sawa sawa. Mimi nikushukuru bwana kwa time yako bwana Mchome.
Pamoja sana.
Bwana, umesikia vitu vingi sana ambavyo nimezungumza hapo na Mchome Mapovu. Hebu niwekee comment yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Pale ambapo unapogusa button ya subscribe, basi utakuwa wa kwanza kila ambapo tunakupostia exclusive kama hizi, unakuwa wa kwanza kuzitazama, unakuwa wa kwanza kuziona, notification inakufikia pale bila utata kabisa. Na exclusive hii imepewa udhamini mkubwa sana na KP Auto Color. Hawa ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja. KP Auto Color wanapatikana Ilala pale mkabala na Machinga Complex au daraja la reli ya SGR, ambapo ukifika pale utapata rangi aina mbalimbali kama metallic, 2K, NC, Hardener, Putty, Tina, na zote hizi rangi zao ni kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Na pia KP Auto Color wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta. Yaani hapa wanaskani sample ya rangi yako na inapatikana rangi halisi bila makosa. Na hawa bwana wanakukaribisha sana kama wewe ni fundi wa magari au wewe ni mmiliki wa garage kupata rangi bora kwa ajili ya gari za wateja wako. KP Auto Color watakupatia pale popote ulipo, mzigo wanakutumia, ikiwa mkoani, ikiwa pia uko maeneo ya mbali zaidi, basi KP Auto Color watakutumia mzigo kwa uaminifu mkubwa. Namba ziko mwisho wa tangazo hapo, nenda kazi kopi hizo, piga simu hapo, basi utapata mzigo wako kwa uaminifu mkubwa sana. Lakini pia KP Auto Color bwana wanakukaribisha sana kupitia page yao ya Instagram. Jionee mambo mazuri kupitia @kp_auto_color. Hawa ndio mabingwa kuuza rangi bora za magari hapa town. Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji? Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.